Semaka sie Babembe, Babembe banapenda vita, Babembe Bafuliro bakasemaka sie tuonake mbele. Bafuliro nabo habakuwa habaja baelewa, sie tulibaelewa mbele, sababu Watusi wanaongea Kibembe mingi kupita Kifuliro, na walikuwa na upatanishi mingi ya Wabembe kupita Wafuliro. Hata mu makanisa, kanisa la Kadafe, kanisa la Bamethodiste, tulikuwa pamoja, na njo maana Mubembe na Mutusi Munyarwanda wanakuwaka kabisa, wakikaa wanaweza sikilizana parapora Bafuliro. Na ile wakati tulianzana vita na Mwei, Bafuliro bakakuwa bana baingililia, lakini Mfuliro akakuja kujifunza sema Wabembe wako na sheria, hawa watu ni nyoka, ukiifuga itakuluma. Wafuliro wakoja wakakuwa upande wetu, kukabakia hawa Bamushi. Bamushi wakasema ni Bamuyomba baingie bila vita, hatupendi vita kwetu, basoda mwende, bazalendo hatupende. Lakini tena ile unasikiaka ukweli unajulikana. Leo Bamushi banaikala aba batu wenye tulikaribisha, tunabachia vile wazi, tunafukuza majeshi ya basoda yetu, tunafukuza na bapolisie banaenda, tunabakaribisha. Inakuwa kila siku kuua. Bukavu inakuwa na huruma, hautafikisha tena ile ambiance ilikuwa mu Bukavu, inakuwa 18 kila mtu kumulango. Bado wakati Bamushi banaelewa, wanasema hamuko tena Bamuyomba, munakuwa maadui. Na njoo vile inaendi inatembea, itakapoenea Kongo mzima, Moïse Nyarugabo, mutachukiwa na itakuwa shida. Na hata ujue Kagame atakufa. Jo Kagame njo angaliki kabisa kipawa mbele yenu ni mtu. Na mkisema malengo ya kusema no Kagame akikufa malengo ingali ile ile. Mtu anageukaka. Mtu anageukaka. Si unaona Tanzania wakati Magufuli alikuwa pale na msimamo, bazungu banaua Magufuli, wanakamata mtu mchama yao wanamweka pale, saligeuka. Na mujue ile ya kwamba wakati Rwanda itakosa amani juu yenu nyinyi Watusi wa Mkongo ambao mnajiita mko Watusi wa Mkongo, sa Rwanda itakosa amani juu yenu, sio hawa wa Interahamwe hawa ambao Kagame anaonesha kila siku ya kwamba walifanya genocide ambao mwe mlifanya Mkongo, mwe ba Moïse Nyarugabo, na bado tungali tunabezea mambo, bado safari ngali mrefu. Genocide mamilioni ngapi wanakufa mpaka leo ni ngapi? Je, tulishaka laumu zaidi ya zaidi kupita gisi wanalaumu hawa wa Interahamwe huko Rwanda. Sikia ndugu Moïse, na kuita ndugu sababu uko na damu. Nilikuona Amerika huko na ubiri, unaimbisha nyimbo ya wokovu na huko na ubiri, huko na ruka. Moïse Nyarugabo iko na ubiri. Unahubiri Mungu gani? Mungu gani mwenyewe unahubiri? Na uongo huko nao hali ya juu ya ufitina, ya unafiki. Biblia inasema alaaniwe mtu anayebadilisha mpaka. Wakati Rwanda anavuka, tuache kwanza Nord Kivu, tukamate kwanza Sud Kivu. Tuna mpaka wa Ruzizi na Lake Kivu, mpaka kuvuka kukuya ngambo. Na we Moïse Nyarugabo unamsutenir, kisha unaenda mkanisa unaanza omba Mungu. Mungu wa wapi? Wa wauaji. Kwa hiyo tunasema hivi juu ya Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano. Ulisema alisema waue Watusi, ni bongo. Tuko na madiskuru zote za Excellence Jean-Jacques Elakano, zenye alifanya Uvira, zenye alifanya Mboko, zenye alifanya Baraka na zenye alifanya Fizi. Ni fasi ine. Mutarafa la Fizi alifanya fasi tatu. Alianzia diskuru ya bon, tuanze Makobola, alifanya diskuru Makobola, akafanya diskuru Mboko, akafanya diskuru Baraka na akafanya diskuru Fizi. Fasi ine. Utuambie na ulete sauti yenye alisema bauwe Batusi. So unaona sasa tabia hiyo. Kwa hiyo ujue hivi Moïse Nyarugabo, Kongo ya AFDL sio Kongo ya leo. Kongo ya AFDL leo Babuyu ma province zote jirani ziko leo mufro. Sasa mutaweza?
Hata bazungu babasaidie, hamutaweza, mutaishi na banani? Mutaishi na banani? Pale mutafute amani munjia ya kuonyesha gisi tulikuwa tunaishi mbele, alafu turudishane, tuachane na siasa ya Kagame. Mwe mungali tumwa ile hali. Sikia, Wakongomani walishafungua macho. Hapa niko na kuelezea, sitakuficha. Minembwe itagongwa. Gisi walirécupérer Mikenge, watarécupérer vile vile Minembwe bila tatizo, na tutateremuka. Mwe hapana maneno ya OM23 Corneille Nangaa akutana na Felix. Hapana ile sisi hatukwako. Bietu bilianza mbele ya Felix, bietu bilianzaka mbele ya M23, bietu bilianzaka mbele ya Nangaa. Yani tutangojea kule juu huko tutengeneze? Hapana. Alafu tunakerebisha kila mtu anayependa kuleta madiscours zisizokuwa mzuri. Hapo sisi tunasimamisha na tunasema hivi, kila mtu aliyekuja kuvamia udongo wa Kongo atarudi. Namalizia, mzee Laurent Désiré Kabila alisemaka hivi, guerre itakuwa longue et populaire. Sasa ile wakati wa longue inaenea na wakati wa populaire inaenea, sababu hapa tuku tunasema bapygmées bale bapygmées bale bafupi biko ku front makabila, unaona batu banatoka Kindu, Manyema wako ku front. Mutaweza hivi vita? Mutaviweza? Hamwangalie mbele, muko nafikiri ile siasa madiscours ya Kagame, tutabapatia, tutakamata na bapasteri ya Rwanda balifurahi wakati balikamata Goma, seme frontière yetu tunakamata kwenye mipaka ilikuwa. Mukamate kwanza ile Moïse Nyarugabo, ukamate kwanza carte ya République Démocratique du Congo mbele wewe uzaliwe, mbele Moïse Nyarugabo uzaliwe, mbele Kagame azaliwe. Mukamate ile carte ile na carte ya leo, muone je si tutaingia Rwanda kufanya nini? Kuko nini? À part chai, kuko nini yenye sie tutaenda fata Rwanda? Ushasikia mkongomani anaenda Rwanda, anaenda iba? Ushasikia? Atutaiba nini? Lakini mweye banaingia magari yote ya mzuri ya Goma inaenda, magari yote ya Bukavu na ya kutengeneza barabara banabeba. Basi ilikuwa jibu ya kumujibia Moïse Nyarugabo kusema kwamba wakati walipiga Bukavu, kwa nini hakufanya déclaration? Wakati walipiga Goma, kwa nini hakufanya déclaration? Wakati walipiga Mikenge, kwa nini hakufanya déclaration? Wakati jeshi la Kongo liko linakimbia Minembwe, s'il vous plaît, mweye Batusi munabakimbiza Minembwe, haukufanya déclaration. Wakati tuna récupérer Mikenge, njo sasa unaanza. Yani unajiona wewe uko na akili sana hivi unaandikaka, tulishajua secret ya Batusi kudanganya bazungu. Ile biki unaandikaka ile na sie tulishaijua. Tutakuwa tunafanya contradiction chaque jour, na tunaomba bazungu bashuke mutere, tutaona kama kesho mutatetelewa na wanani. Basi tunawaaga na tunasema tuko pamoja, watoto wa Bukavu, bala terre tia ndembo na se bana bana beki bana beke inyanya beke inyanya kabumbu ishuke kule. Nilibambia tuko tunapanda, sikuficha, nabambia hivi tunasakata, tuko tunaenda Kabingu na tutashuka Mikenge, tunashuka mitoni mbili, Mangezi, Matuwe tuwe. Nilibambia mbele ya wakati na émission yafanyika na tunaifanya, yani tunakuwa sûr na benye tuko tunafanya. Hatuko tena bale bakuogopa. Munyarwanda kazi yake ni kuogopesha, kuogopesha juu usikufe. Unaweza kufa na malaria, unaweza kufa na typhoid, unaweza kufa na ajali ya gari. Hatutaogopa kufa mpaka Kongo ibakie kuwa Kongo ya amani, hapana Kongo ya vita. Na zaidi kwetu tunasema Bukavu inyanya, Bukavu inyanya, Bukavu inyanya, tuko Bukavu. Ukipenda nikamatiwe foto, nikasema uniite uniambie sasa, ndugu, kamata foto fasi fulani, si utaniona. Bukavu inyanya bado. Basi Minembwe, Minembwe muo yentema tulengela bino nde tushibomona Minembwe bi tulabingo.
Bingo utangoya, mutaona. Basi wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku.